Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk. Zifahamu lugha mbalimbali zinazozungumzwa katika nchi ya Oman. Nchi ya Oman ni nchi moja ya Kiarabu ambazo ni nchi ndogo, ni wazi wazungumzaji au karibu wanaozungumza lugha ya Kiarabu tungesema karibu milioni 2 hivi watu, kwa sababu Oman ina lugha nyingi sana. Yaani katika nchi ya Oman kuna lugha, kwa mfano lugha ya Burushi, Zadijari, Lawati, Jibali, Swahili, Kihindi, Kiurdu, Bahrain, Kiarabu, Baharna, Kiarabu aina yake, Shishi aina ya Kiarabu, Rori, Buthari, Hasus, Habroti, Mehri, Shehri na Kumza. Na Kiswahili pia kinapigwa kule Oman. Yani ndio maana kuna uhusiano mkubwa sana wa Oman na wa Zanzibar. Na basi unaweza kukuta mtu anaishi Oman asili yake ni Zanzibar, au anaishi Zanzibar asili yake ni Oman. Sasa kumbe kwa nini sasa kuna lugha nyingi hasa hizi lahaja katika lugha ya Kiarabu? Ni kwamba katika mazingira ya Oman ni kwamba Oman imekuwa ikiishi kikabila zaidi mpaka mwaka 1975 ndipo walipoungana. Kwa hiyo katika usultani ule. Kwa hiyo unaweza kumkuta Muomani anaishi Oman lakini hafahamu lugha ya Kiarabu katika maana kwamba modern standard Arabic, yani lugha fusha, au anafahamu lugha inayo ambayo ni lahaja, tunazita lahaja ya Kiarabu kadiri ya mazingira yake. Ndio maana niko hapa kukupatia maneno kadhaa unapofika Oman. Kwa mfano shukran jazilan ni asante. Hili ni lugha, ni neno la Kiarabu ambalo basi watu watakuelewa. Shukran jazilan ni asante sana. Utaitikia afwan. Shukran jazilan, asante sana. Utaitikia afwan kama karibu. Min fadhrak, samahani au please. Unaweza kusema mafi mushkila. Mafi mushkila inaeleweka. Mafi mushkila maanake hakuna shida. Mafi mushkila. Halafu kuna afwan, karibu nimesema. Kuna neno aiwa maanake ndio, aiwa, aiwa ndio. Na maneno mengine ambayo yanapatikana katika lugha mbalimbali. Sabahul khair, hizi zenyewe ni salamu za kawaida zinatumika. Sabahul khair asubuhi, sabahul khair, sabahul nur, sabahul khair, sabahul nur. Kama ni jioni, masahul khair, masahul nur. Kama ni bye bye, ila lika, ila lika, ila lika, ila lika, bye bye, au maasalama, maasalama. Kwa hiyo Wazanzibar wana nafasi kubwa ya kufahamu pia lugha zenye asili za Oman, kwa sababu kuna mwingiliano wa Oman wanaoishi Zanzibar au waliotoka Oman wanaishi Zanzibar au wa Zanzibar wanaoishi Oman. Subscribe, share, comment. Hii ni channel inafundisha mambo mengi sana. Kwa hiyo kama ndio mara kwanza kuiona channel hii, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video ninazorusha. Ziko video nyingi, nimesharusha video zaidi ya 1000 za lugha ya Kiarabu kwa wazungumzaji wa Kiswahili au wazungumzaji wa Kiarabu na Kiswahili. Utaweza kujipatia elimu tosha. Subscribe. Asante. Ni Libe TZ, Cairo, Misri.